Hello guys, karibu tena ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako inaweza kuwa muhimu sana. Shukran. 2-2 against Bournemouth baada ya first leg kupiga 4-4, 6-6, kila mtu amegawana points, kila mtu 2-2 na Bournemouth. What's your take kwa game ya leo?
Bournemouth ni kama walitumwa. Mi naweza sema wametumwa juu hata place yenye wako hawafai hata kucheza conference. Kitu yenye wanafaa kucheza maybe FA na Carabao. Sasa mtu, mimi swali yangu Bournemouth, mtu anataka kuleta pesa nyingi England na kombe kubwa yenye hautaiona hata mkileta Messi kwe hapo, Ronaldo kwe hapo, mnakuja ati juu mmetumwa. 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 Nyinyi Bournemouth mmetumwa plus referee. Hey.
Makosa ya referee ilikuwa wapi? Haikuwa penalty na kila mtu amekula penalty yake safi.
Referee wametunyang'anya. Yes, nimekubali bao, lakini hiyo ingekuwa foul. Juu hapo mimi kitu yenye sielewi, Wenger anatetanga kila place, kila mara, kila mara, sijui kuna machanges. Hata hii mambo ya VAR, marefari waende for changes. Hey, wa review. Juu huwezi ni convince mtu anashika mtu hivi na mkono miwili, mtu anaanguka chini, una assume ati hiyo ni ai, takataka ref.
Unaita referee takataka. Game yenyu. Performance ya Mbeumo kwa attack. Juu nasikia hapa kwa attack siku hizi nasikia tu Cunha, Bruno, Amad kidogo. Mbeumo performance ya leo na few matches zenye zimepita pia shida iko wapi?
Okay, Mbeumo ni kama bado alikuwa ni, unajua Mbeumo walikuwa kwa nini ile nini ya Waislamu. Sasa amemaliza. Hakuwa anakula, hakuwa anapata, alikuwa na mtu anakula twice nini once in a day 24 hours. Unajua ni ngumu. Ukikula saa 12 hadi kesho saa 12. Sasa amemaliza hiyo stress, unaona hata Mazraoui yuko. Mazraoui alisema hii njaa siwezi ingia naye. Sasa leo amekuja akikula sana. Juu alikuwa anafungua, amemaliza. Sasa Mbeumo yenye najua ukiangalia game next ya Leeds utajua Mbeumo yenye najua. Na Mbeumo yenye najua utaona tukicheza na Chelsea na Liverpool. Hapo ndio sasa utaanza kuona Mbeumo. Na mimi pia nasema hivi, sometime Amad akiwa chini, anza na Mbeumo hiyo wing, then Sesko afanye nini? Aanze katikati, ama kama Sesko atachoka juu huwezi jua, then leta Mbeumo katikati, leta Amad hiyo wing, then utaona kama kuna mabadiliko. Alafu ukiangalia Manchester United, mi naweza sema yes, tuko na players lakini si ya kuchezea Manchester United. Maybe players wengine ni wa kuchezea Birmingham, akina Bournemouth, wanaweza cheza vizuri, akina Chelsea, wengine wanaweza akina nani, akina Ugarte wanaweza chezea Chelsea, akina nani, akina Malacia anaweza enda Arsenal wajitafute nafasi huko, akina nani, akina Dalot wanaweza tafuta nafasi huko kupigania huko number 2 huko Chelsea na Arsenal. But cause Manchester is a very big club and si club hivi hivi. Na mimi nasemanga ukitaka kuona character of players of United, angalia Bruno Fernandes, angalia Cunha, angalia Kobbie Mainoo, angalia hata Lord Harry Maguire, angalia keeper Lammens. Yani mtu anachezea club, si anachezea pesa. Sasa lazima tubadilike mtindo yetu ya mchezo. Na naomba Carrick, tafadhali, hii injury inakuwa excess. Mimi injury ya De Ligt aliendanga injury last time akifunga 2-2 against Tottenham. Yeye alifunga na nilisikia tu ni a minor injury. A minor injury. Saa hii inaweza kuwa serious injury juu nasikia hatarudi saa hii, hatarudi next season. Sasa mtu kama huyo mnafaa Manchester wawaachilie hao watu wa injury waende, akina Mount waende. Mount akipenda arudi hata Chelsea on loan. Arudi tu huko free, hatutaidai pesa. Sasa game ya leo imenibo juu nilishajua naenda point 9 juu ya Chelsea.
Yenye wakiona watasema, "Eh, kumbe tutapata na hawa vijana." Lakini mimi bado nasema kama point moja ilishinda Chelsea miezi 2 kupita Manchester United, sasa point 7 bado Chelsea wako na kazi. Bado wako na kazi, hata Aston Villa wako na kazi. Mwenye sitaki ya win saa hii si hata Aston Villa, ni Liverpool, juu huyo ndiye atanipea pressure. Apart from that, mimi sina la kusema. Bruno, kitu yenye naweza sema tena, Bruno wangepea tu assist yake juu hiyo ukiangalia mpira, mimi nitasema na nitaraise hii complaint. On goal, mwenye ameleta hiyo pressure ya mpira apee assist. Bruno leo angeenda assist 17, na mimi najua Bruno ni ako na assist 17. Hey. Alafu man of the match today, mimi nataka, sitaki kudanganya, ni referee na VAR. Hao ndio man of the match of today. Juu Manchester walishinda hii game. Hey. Manchester walishinda hii game. Kila mtu, the whole world is seeing. Even Mungu is not happy. Even God himself is not happy about referee and those who are in VAR.